Kutoka Msela TV tunakufikishia taarifa ya moto na yenye kustaajabisha pia katika kile unachoweza kukisikiza mara ya kwanza ni kuhusiana na basi ambalo limeweza kuacha taharuki na maswali mengi mara baada ya kupata ajali na kutumbukia baharini. Iko hivi, watu wawili wamenusurika kifo nchini Kenya baada ya basi linalomilikiwa na Pullman Tours na Safari Company kuanguka katika bahari ya Hindi katika feri ya Likoni. Mtandao wa Nation umeandika kuwa basi liliteleza kutoka kwenye feri na kuingia ndani ya maji majira ya saa 4 asubuhi, hatua chache kabla ya eneo la nchi kavu kulipotokea tukio hilo. Dereva na kondakta wameokolewa wote na polisi pamoja na walinzi wa vivuko. Basi hilo la Yutong Luxury lilikuwa linatokea Diani ambalo lilikuwa limewapeleka watalii waliosafiri Mombasa hapo jana, ingawa kuna basi lingine kutoka kampuni hiyo hiyo lilifanikiwa kuingia kwenye feri likiwa salama. Dereva wa basi hilo Bwana Salm Omari amewaambia polisi kuwa alishindwa kulidhibiti gari na kuanguka majini baada ya kuanza kuteleza, na kulikuwa na mvua iliyonyesha majira ya asubuhi. Amesema, nilikuwa karibu nafika feri, lakini basi likanizidi nguvu na kuanguka. Namshukuru tu Mungu kuwa tukio lilituacha tuko salama, amesema Bwana Omar ambaye alikuwa bado anatetemeka kwa hofu. Alisema amekuwa akivuka Likoni wakati anaendesha kwa miaka 11 na hajawahi kukutana na tukio la namna hii. Hii ni mara ya kwanza kwa yeye kukutana na mkasa au tukio la namna hii. Kutoka Nairobi, hili sio tukio la mara ya kwanza kwa gari kudondoka baharini kutoka katika kivuko, na kama unakumbuka, hivi karibuni kuliripotiwa gari kudondoka ndani ya maji kutoka katika kivuko likiwa na familia ya mama na mtoto. Kutoka Msela TV, usisahau kusubscribe, like, comment na share Msela TV. See you at the next.